Just to show ourselves up.
Na kujionyesha.
We are on a very serious business.
Tunamaanisha.
And I want you also to be very serious in this.
Na nataka pia wewe na ukaweze kumaanisha kwa hili.
Because when you follow this carefully,
Kwa sababu ukifuata hili kimakini, utaenda mbali.
you are going to go far. You know the problems we are having as Christians?
Shida tulio nayo Wakristo,
We just listen to things, but don't follow them up and working them out.
tunasikiza tu, lakini hatufuatilii na hata pia kuvitendea kazi.
That is the greatest problem we have.
Hiyo ndiyo shida tulio nayo.
But if we can only change and begin working them out.
Tukibadilisha na kuweza kuanza kuvifanyia kazi.
Remember, even the Bible is very categorical.
Kumbuka hata Biblia iko wazi.
It says that faith without works is dead.
Inasema kwamba imani bila matendo imekufa.
Now, after hearing these things, you need now to practice working them out.
Baada ya kusikiza mambo haya, unastahili kuifanyia kazi.
It is not enough just to hear.
Sio tu kutosha kusikiza.
When you just hear and leave it like that,
Kusikiza tu na kuiwacha hivyo, haijatosha.
that is never enough. But it is enough once you begin working them out.
Itatosha tu kama utafanyia kazi.
And that is why I want you people to have books and pens.
Na ndio maana nahitaji nyinyi muwe na vitabu na kalamu, ili mkaweze kunukuu chini.
so that you can write these things down. Remember, some of these teachings are rare.
Kumbuka mahubiri haya hayapatikani kirahisi.
You might not find them anywhere else.
Huwezi yapata mahali pengine popote.
I've preached the gospel for many years.
Amehubiri injili kwa miaka mingi.
Many years.
Kwa miaka mingi.
I started preaching when some of you were not yet born.
Nilianza kuhubiri hata kabla wengi wetu hamjazaliwa.
You might not believe it.
Unaweza kosa kuamini.
But ask your neighbor.
Uliza jirani.
Where were you in 2002?
Ulikuwa wapi mwaka wa 2002?
When Pastor Simiyu began to preach?
Wakati mchungaji Simiyu alipoanza kuhubiri.
So now. Praise Jesus. Where were you in 2002?
Ulikuwa wapi mwaka wa elfu mbili na elfu mbili na Amefanya kazi hii kwa miaka mingi.
So we've done these things for quite a number of years. So it is not just a joke.
Sio tu mchezo.
We are not just making noise.
Hatufanyi kelele tu.
We mean business.
Tunamaanisha.
And we know the outcome of this.
Tunajua matokeo.
The power of our vision.
Nguvu za maono.
We started this topic last week.
Tulianza ujumbe huu wiki iliyoisha.
We are now moving on to the next level.
Tunasonga mbele kwa hatua nyingine.
And I began by saying this, that a vision is a clear mental image.
Na alianza kwa kusema hivi, Maono ni mtazamo wa
A clear mental image. A preferable future imparted to us by God.
Wa maisha yajayo ambayo imewekwa kwetu na Mungu.
And we say that God imparts this vision to us.
Na tulisema kwamba Mungu hutupatia maono haya kwetu.
And when we follow this vision
na tukifuata maono haya na kuyatendea, Tutaenda mbali.
and work them out, we go far. We also said that a vision is an informed bridge
tukasema pia maono ni daraja iliyotengenezwa
from the present to the future.
Kwa ya leo na yajayo.
It is a bridge that is moving us to the next level.
Ni daraja inayotuvukisha katika kiwango kingine.
It is an informed bridge
Ni daraja ambayo
from the present
inatutoa kwa leo na kwa yale mambo ya
to the future. So when you want to move to your future and receive your blessings, now this is the package that you need to get it right.
ukitaka kusonga kwa mambo ya ukapokee baraka zako, Hiki ndicho kifurushi ambacho unastahili kupata vizuri.
We also said this, that a vision is a future in a seed form.
Tulisema hivi pia kwamba maono
Hatima
ni hatima ya mbegu ambayo imetengenezwa.
Ni hatima katika mfano wa mbegu.
Ni hatima katika mbegu, katika mfano wa mbegu.
Mfano wa mbegu. So we are saying a vision is your future.
Tunasema maono ni hatima yako.
Hatima yako. It is your future.
Ni hatima yako.
But it is in a seed form.
Iko katika mfano wa mbegu.
But the problem with us many Christians today, we normally eat seeds.
Shida tulio nayo Wakristo leo, sisi hula mbegu.
So if you are eating a seed that is your future,
Ukikula mbegu ambayo
so how are you going to succeed tomorrow? To get to know these things.
Ndio maana tunawapatia wazi ukaweza kujua mambo haya.
Kindly, your future is in form of a seed.
Tafadhali, hatima yako iko katika mfano wa mbegu.
Don't eat the seed.
Sio kwa mbegu.
Preserve the seed.
Weka mbegu.
Preserve it for future.
Weka kwa ajili ya hatima yako.
I'm not speaking about tithes.
Hajaongea kuhusu fungu la kumi.
Don't look at me, I don't want money. Bwana asifiwe sana. But I'm saying that your future is in a seed form.
Anasema kwamba hatima yako iko katika mfano wa mbegu.
Don't eat a seed.
Usikule mbegu, iweke,
Preserve your seed. Because it is meant to help you tomorrow.
maana iko hapo kwa kukusaidia kesho.
I told you this, that we are not only living today, we are also living tomorrow.
Alisema hivi, hatuishi tu leo, tunaishi pia kesho.
So if you love your tomorrow, then you can preserve your seed for tomorrow.
Kama unapenda kesho yako, sasa unaweza weka mbegu kwa sababu ya kesho yako.
But if you don't have a vision of living tomorrow, then you can continue eating even the seed.
Kama hauna maono ya kuishi kesho, unaweza endelea kukula hata mbegu, maana unaishi leo peke yake, hauishi kesho.
Because you are living today only, you are not living tomorrow. So there is no need of preserving your seed.
Hakuna haja ya kuweka mbegu.
But if you are living tomorrow, you have no option.
Kama unaishi kesho, hakuna njia nyingine.
The option is one, to preserve this seed.
Njia ni moja, kuweka mbegu hii, kuiweka mbegu hii.
To preserve this seed. Remember, I'm just touching the things I touched last time so that I can now pick from where I left.
Kumbuka, anajaribu kuguzia tu vile vitu ambavyo alikuwa ameguzia ili akaweze kuchukulia mahali ambapo aliwachia.
And we ask ourselves questions that why must we have a vision?
Na tukajiuliza maswali, mbona tuwe na maono?
The Bible is very categorical.
Biblia ni wazi
The Bible says in the book of Proverbs number 29
katika kitabu ya Methali 29 18, Biblia inatangaza kwamba pasipo na maono watu huangamia.
and verse number 18, the Bible declares this, that where there is no vision, the people perish. So when you want to perish, forget about the vision.
Na ukitaka kuangamia, wachana na maono, utaangamia.
You will perish. You will go a place called nowhere.
Utaenda mahali ambapo hakuna.
But when you want to reach a place called somewhere, then this is the message you need to capture.
Ukitaka kwenda mahali ambapo kuna, hii ndio ujumbe ambao unastahili kupata,
Because this one will elevate you.
maana hii itakuinua,
This one will move you to the next level.
hii itakusongesha kwa hatua nyingine.
Capture these, brothers and sisters.
Shika hili ndugu na dada,
You must have a vision for the place where God has placed you.
lazima uwe na maono kwa mahali ambapo Mungu amekuweka.
Today, God has brought you here.
Mungu leo amekuleta hapa, wewe ni
You are a part of this vision. Yeah, so you need to capture this vision and now develop your own small vision to assist this mission to grow.
unastahili kupata maono haya ili ukaweze kujenga maono yako, kusaidia huduma huu kukua.
That one is very, very important.
Hii ni ya muhimu, hii ni ya muhimu.
Very, very important. So we said God gives vision to leaders.
Tulisema kwamba Mungu hupatia viongozi maono.
He gives vision to church leaders.
Yeye hupatia viongozi wa kanisa maono.
He gives leaders to the people of the world.
Yeye hupatia maono kwa wale watu wa ulimwengu.
And now when these visions are implemented,
Maono haya yanapokuwa,
then it saves the lives of the people.
inaokoa maisha ya watu.
Because when the vision is not implemented,
Maana maono yasipotengenezwa, watu huangamia.
the people perish. So you are here as a church member.
Uko hapa kama mshirika,
You are a leader in different levels.
wewe ni kiongozi katika mambo tofauti.
So when you implement the vision that God has given you, you will save even your generation.
Ukitengeneza maono ambayo Mungu amekupatia, utaokoa hata kizazi chako.
But when you don't implement this vision, number one, you will ruin your own life and ruin the generation to come after you.
Usipotengeneza maono ya kwanza, utaharibu maisha yako, utaharibu pia uzao ambao unakuja.
And that is why I'm very careful.
Hii ndio sababu ako makini, hataki kujiharibu,
Don't want to ruin myself. I don't want to ruin my generation.
pia hataki kuharibu uzao wake.
And that is why I follow up this carefully,
Na ndio maana yeye hufuatilia mambo haya kimakini, ili asikosee mahali popote.
so that I don't err in any way. So, brothers and sisters, you need to have a vision.
Ndugu na dada, lazima uwe na maono.
And if you don't have one, you need to develop one today.
Kama hauna, unastahili kuwa nayo leo, unastahili kutengeneza leo,
You need to develop one today. Because this one will give you that inner driving force.
maana hii itakupatia msukumo wa ndani, hautakuwa bure.
You will never be idle. And we said people who are idle, they are idle because they are visionless.
Na tulisema kwamba watu ambao wako bure, wako bure maana hawana maono.
But when you have a vision, the vision will drive you to move and to begin working on things so that you can achieve what you want.
Ukiwa na maono, maono yatakufanya ukasome, ukaweza kufanya kwa vitu
Huh?
lakini kama umekaa tu pale, hauoni chochote, haufuatilii chochote, hauna hata hufuatilii chochote,
You are not seeing anything. You are not chasing anything. You are not after anything. It means you are going to achieve nothing.
kumaanisha kwamba hautapata kitu.
So you don't have any driving force to force you to wake up
Hauna ile msukumo ambao unakusukuma kuamka mapema na kwanza kufanya vitu.
and begin doing things. And that is why you can see it is about 11 o'clock.
Na ndio sababu unaona saa hizi imefika saa 5, viti bado ziko bure, watu bado wako kwa nyumba zao wanalala, hawana maono.
Many seats are empty. People are still in their houses, still sleeping. They don't have a vision. Why should they wake up early?
Mbona waamke mapema?
Why?
Mbona waende kufanya nini?
To go and do what? And they are visionless.
Hawana maono.
I challenge you, brothers and sisters, to have a vision in your life.
Na washauri ndugu na dada, uwe na maono katika maisha yako, maana maono yako ni ya nguvu na muhimu kwetu sisi.
Because your vision is so powerful and very important to us. We ask ourselves questions that why must we have visions?
Tunajiuliza maswali kwamba kwa nini tuwe na maono?
And why must we have the eyes that see?
Mbona tuwe na jicho la kuona?
Because we said this,
Na sababu tulisema hivi,
that many people have the eyes that look,
wengi wana macho yanayotazama,
but they don't have the eyes to see.
hawana macho ya kuona.
So the eyes to look and the eyes to see are different.
Macho ya kutazama na macho ya kuona yako tofauti.
I don't know the types of eyes you have.
Hajui aina gani ya macho uko nayo.
But me, I know the eyes that look are very common.
Yeye anajua kwamba macho ambayo yanatazama ni macho ya kawaida.
But the eyes that see are rare.
Macho yanayoona ni macho ambayo hayapatikani.
Is it true? Pigie makofi mazuri. So there are two different things here.
Kuna vitu tofauti mbili hapa.
Two different eyes here.
Kuna macho mawili tofauti,
The eyes that look
macho ya kutazama na macho ya kuona.
and the eyes that see. So the eyes that look and the eyes that see are different.
Macho ya kutazama na macho ya kuona yako tofauti.
And that is why I said this.
Na ndio maana akasema hivi, unaweza kuwa na macho makubwa kama haya, kujifanya kwamba unaona
You can have very big eyes like this one of mine, just pretending to be seeing when you are seeing totally nothing.
na kumbe
When you are seeing totally nothing.
huoni chochote.
Jesus said something one time in the Bible times.
Yesu alisema wakati mmoja kwenye Biblia, aliwaambia wanafunzi wake, nimekuja ulimwenguni
He told his disciples that I have come to the world so that those who are blind
ili wale walio vipofu wakaweze kuona, na wale wanaojifanya kuona wakaweze kuwa vipofu.
may see, and those who pretend to be seeing may become blind. Have you ever read that scripture? And this one really disturbed the disciples.
Na hii ilisumbua sana wanafunzi,
And they asked Jesus questions.
na wakamuuliza Yesu maswali, unamaanisha nini?
What are you meaning? What are you trying to say?
Unajaribu kusema nini?
That you came so that the blind people can see.
Kwamba ulikuja ili wale vipofu wakaone,
So we who are seeing today can now become blind.
na sisi ambao tunaona leo tukaweze kuwa vipofu.
Is this what you are really meaning?
Hii ndio unamaanisha?
So Jesus answered them and said, what is your problem?
Yesu akawajibu akawaambia, shida yenu ni nini?
Why are you being convicted with this?
Mbona mnachanganyikiwa na hili?
Why? Why?
Mbona?
Why are you getting confused in this?
Mbona mnachanganyikiwa na hili?
Does this mean you are seeing?
Inamaanisha kwamba hamnaona?
Does this mean you are blind?
Inamaanisha kwamba hii ni vipofu?
Remember this, I came to enlighten those who are in darkness.
Kumbuka alikuja kuwapa mwanga wale ambao wako kwenye giza.
The people who are in darkness to begin seeing the light.
Wale walio kwenye giza wakaone mwanga.
But there are people who are in the light, but they are not seeing the presence of the light.
Na wale ambao wako kwenye mwanga hawaoni ukuu wa mwanga.
So you might be in a very beautiful church like this and fail to capture the vision of this church.
Unaweza kuwa katika kanisa nzuri kama hii na ukakosa kushika maono ya kanisa.
Brothers and sisters, you are blind.
Ndugu na dada, wewe ni kipofu.
You can be working in a very good company, but when you fail to capture the vision of that company, you become a blind person in that company.
Unaweza kunafanya kazi katika kampuni nzuri, ukikosa kushika maono ya kampuni hiyo, utakuwa kipofu katika kampuni hiyo.
You can be in a very good marriage, but when you fail to understand the beauty in that marriage, you become a blind woman or a blind man in that marriage.
Unaweza kuwa katika ndoa nzuri, ukikosa kujua uzuri wa ndoa hiyo, utakuwa mama kipofu kwenye ndoa hiyo.
I counsel you, my brother, my sister, don't you ever be blinded in that area of your assignment.
Na washauri ndugu na dada, usiwe kipofu katika kazi yako ile.
Wherever you are, wherever God has blessed you, you are there for a purpose.
Mahali popote ulipo na mahali ambapo Mungu amekuweka mahali pako na kusudi.
God never blessed you there to be blind and lead people nowhere.
Mungu hakukuweka pale kuwa kipofu na kuongoza watu
Because when you are blind and you are leading people, all the people you are leading, they will reach a destination called nowhere.
ukiwa kipofu na unaongoza watu, wale wote unaowaongoza watafika mwisho ambao pasipo.
Because you are a confused person, a blind person, a visionless person who is going but not knowing where he's going.
Maana wewe ni kipofu na umechanganyikiwa, mtu usiye na maono, unaenda lakini haujui kule unakoenda.
I don't want such a leader to lead me. Go to nowhere.
Hataki kwenda mahali ambapo pasipo, anataka kufika mahali.
I want to reach somewhere. That is why I'm so, so and very much careful.
Na ndio maana yuko makini zaidi,
I cannot just follow you carelessly like that.
hawezi kukufuata tu hivi.
When you see me following you, then it means you have a great vision.
Ukiona anakufuata inamaanisha kwamba una
And you
Na pia una haki.
So I have to follow you so that I can also receive part of the blessings that you are following.
So lazima akufuate ili akaweze kupata baraka ambazo unazifuata.
So he said this, that in English grammar,
Alisema hili katika Kiingereza,
the word vision,
neno maono
it means the ability to see.
inamaanisha uwezo wa kuona.
That is in English.
Hiyo ni kwa Kiingereza.
Vision,
Maono, uwezo wa kuona.
the ability to see. So this means you can have eyes
Hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa na macho
and lack ability to see.
na ukakosa uwezo wa kuona.
Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa hujaona. Watu wanakuanga hivyo. Na si watu wote wanaendanga katika nafasi fulani wanaona ile kitu ambayo inatendeka. Hapana. Wengine wanakuwa tu pale lakini hawaoni hata ile vitu inatendeka, hawaelewi. So we are saying this in English,
Tunasema hivi katika lugha ya Kiingereza.
that the word a vision simply means the ability to see.
Neno maono inamaanisha uwezo wa kuona.
The ability to see.
Uwezo wa kuona.
So you can be having eyes but lack the ability to see.
Unaweza kuwa na macho lakini hauna uwezo wa kuona.
Now, we as Christians, we need to have a third eye.
Sisi kama Wakristo lazima tuwe na jicho la tatu.
That one is a spiritual eye.
Hilo ni jicho la kiroho.
That one will help us on matters discernment.
Itatusaidia kwa mambo ya kutazama.
When you don't have the spiritual eye, it becomes difficult for you to discern some things.
Usipokuwa na jicho la kiroho, itakuwa ngumu sana wewe kuona mambo mengine.
And you know the world we are living in has so many things.
Dunia nayo tunayoishi inayo mambo mengi.
The companies we are working with, they have so many things.
Kampani tunafanya kazi nazo wanazo mambo mengi.
So we need to have the third eye to discern
Lazima tuwe na jicho la tatu kugundua
and get to know exact place where we are,
na tujue ni wapi ambapo tupo,
if that place is good for us,
ikiwa mahali pale ni pazuri kwetu ama kwa vingine
or otherwise, you can just be confused inside in some other areas.
unaweza changanyikiwa kwa njia nyingine.
I gave us about 4 levels of visions.
Nilipeana aina nne za maono
And this one is very important.
na hii ni ya muhimu.
And when you are not very careful, you can fall into one of these categories.
Na kama hauko makini, unaweza kuwa mojawapo ya aina hizi.
The first category,
Aina ya kwanza ama kitengo cha kwanza,
these are people who are called wanderers.
hawa ni watu wa kusunguka sunguka.
Because these people never see anything.
Watu hawa hawaoni chochote,
They only have the eyes that look,
wanao tu macho ya kutazama, lakini wao hawaoni.
but they don't see. And however you try to show them, still they don't see.
Na hata waonyeshe kiwango gani, bado hawataona.
When you tell them 1 plus 1 is equals to 2,
Ukiwaambia kwamba moja jumulisha moja ni mbili,
they tell you 1 plus 1 is equals to 3.
watakwambia ukijumulisha moja na nyingine itakuwa tatu, sababu wao ni watu wa kusunguka.
Because they are wanderers. Even simple mathematics they cannot calculate.
Hata hesabu rahisi hawawezi fanya kokotozi.
If you tell them 1 plus 1 is equals to 2,
Ukiwaambia moja ongeza moja ni mbili,
they tell you 1 plus 1 is equals to 0.
wanakuambia moja ukiongeza nyingine inakuwa sifuri.
Wanderers.
Hao ni watu wa kusunguka.
Simple calculations they can never do.
Hesabu rahisi hayawezi, sababu wao hawaoni, wanatazama tu.
Because they don't see. They only look. So when you just look and forget about seeing and understanding,
Ukitazama na usahau kuona na kuelewa,
you will just do wrong things.
utafanya mambo ambayo hayastahili.
Number 2, they are called followers.
Ya pili, hawa wanaitwa wafuasi.
These people are visionless.
Watu hawa hawana maono.
They follow up to somebody to direct them.
Wao wanafuatilia tu mtu awaongoze,
When they lack somebody to direct them,
na wakikosa mtu wa kuwaongoza wanapotea,
they are lost. They don't do anything.
hawafanyi chochote,
They just sit waiting for somebody.
wanakaa tu wakimsubiria mtu.
And we said this, we are not just a church of sitting down and waiting.
Na tukasema hivi, sisi tu kanisa tu la kukaa na kusubiria.
We are not just sitters.
Sisi sio tu watu wa kukaa.
We are not just followers.
Sisi si tu wafuasi.
We are the people to cause things to happen.
Sisi ni watu wa kusababisha mambo yatendeke.
You know, in the world, we have also three types of people.
Unajua katika ulimwengu kuna watu aina tatu.
The people who make things happen.
Watu ambao wanafanya mambo kufanyika.
These are the great people we need even in churches.
Hawa ndio watu tunahitaji hata kanisani.
We also have people that watch things as they happen.
Kuna watu pia wanatazama mambo yakiendelea.
The people who just sit and watch things as they happen. And sometimes when they don't have any assignment in it,
Na wakati mwingine hata hawana jukumu ndani mwake,
they give themselves some assignments of criticizing.
wanajipea majukumu ya kudhihaki,
Because they don't have any assignment in the happenings.
kwa sababu hawana jukumu katika mambo ambayo yanatendeka.
They don't assist in the happenings.
Hawasaidii kwa ile mambo ambayo inatendeka.
They don't make the happenings to continue happening.
Hawafanyi yanayotendeka ikaendelee.
Their work is to look at the things that are happening.
Kazi yao ni kutazama mambo yanapoendelea.
So they can assign themselves some duties.
Wanaweza jipea majukumu fulani, hiyo ni kudhihaki,
That is criticisms. Because they are just followers.
kwa sababu wao ni watu wa kufuatilia tu.
Their business is not to make things happen.
Biashara yao sio kufanya mambo yatendeke,
Their business is just to follow things.
biashara yao ni kufuatilia.
But we said that good Christians are the people who have eyes that see.
Lakini tukasema Mkristo mzuri ni mtu yule ambaye ako na macho na anaona.
These are people we call achievers.
Hawa ni watu wanaitwa waliofaulu.
And we are calling to each one of us
Tunawapa changamoto kila mmoja wetu akuwe mtu ambaye amefaulu,
to become an achiever. Because these are the people who see and pursue the things they are seeing.
kwa sababu hao ni watu ambao wanaona na kufanya kazi kwa yale ambayo wameona.
They pursue the things that they are seeing.
Wanafaulu kwa mambo ambayo wameona.
So when they pursue the things that they are seeing,
Wakifaulu kwa mambo ambayo wanaona, wanakuwa waliofaulu, kwa sababu waliona mambo mazuri.
they become achievers. Because they pursue good things. So you need to be pursuing something in your life.
Kwa sababu unafaa uwe mtu wa kufanya kitu kwa maisha yako.
You need to be pursuing things.
Unafaa uwe mtu wa kufaulu.
But you cannot pursue things when you are not seeing them.
Huwezi faulu kama hauoni.
How can you follow me when you are not seeing me?
Unaweza nifuataje ili wako haunioni?
How can you follow your miracle when you are not seeing it?
Utafuate muujiza wako kama hauoni?
And in fact, even in churches today, for you to receive your miracle, you must be seeing that miracle.
Na hata kanisani leo, ndiposa upokee muujiza wako, lazima uwe unaona muujiza ndio upate uponyaji.
For you to receive your healing, you must be seeing that healing.
Lazima uwe unaona uponyaji, kwa sababu huwezi pewa kitu ambacho hauoni.
Because you can never be given something that you are not seeing. That is what we call faith.
Hiyo ndio inaitwa imani.
So that is why you need to pursue things.
Ndio sababu inafaa uwe mtu wa kufaulu.
That is why you need to put in much effort.
Lazima uweke bidii zaidi.
That is why you must have a vision.
Lazima uwe na maono,
Because it will drive you to move forward.
sababu itakuelekeza kusonga mbele.
So in the church today, we need people that we call achievers.
Kanisani leo tunahitaji watu waliofaulu.
These are the people who will help us move forward.
Hawa ndio watu watafanya tusonge mbele, ambao walifaulu.
Achievers. And the last category, these are good Christian leaders
Katika kitengo cha mwisho, hawa ni Wakristo wazuri ambao ni viongozi, kwa sababu wanaona mambo, wanaona maono,
because they see things, they see visions, they pursue visions, and they also help others to do the same.
wanafuatilia maono, na hata wanasaidia wengine kufanya vile.
That is why we are calling unto us.
Ndio sababu tunawaitisha,
We are calling unto each one of us
tunaita kila mmoja wetu
to be a witness to Christ
akuwe mshuhuda wa Kristo
and to bring even others to Christ.
na kuleta hata wengine kwa Kristo, kwa sababu tayari umeona
Because already you have seen it. You know that you are moving to heaven,
na unaenda mbinguni,
a beautiful city.
mahali mji mzuri.
Why do you want to go alone?
Mbona uende peke yako?
Why do you want to leave your people behind?
Mbona uwache watu wako nyuma?
Is your wife going with you?
Mke wako anaenda nawe?
Is your husband going with you?
Mume wako anaenda nawe?
Are your children going with you?
Watoto wako je?
Why do you want to go alone and leave your friends behind?
Mbona uende peke yako na uwache marafiki nyuma?
Your colleagues are suffering.
Watendakazi wenzako wanateseka, wanateseka, wako katika dhambi, wanafanya mambo ambayo stahili, wanakusubiria wewe, washikilie mkono,
They are suffering. They are in sin, doing wrong things. They are waiting for you. Get hold of them so that you can show them this good vision, so that they can be out of their sins
waonyeshe maono haya mazuri, ili wawe watoke nje ya dhambi, waanze kuona mambo yanayofaa
and they begin seeing the right things. Now, point to note, important to us.
ambayo ni ya muhimu kwetu.
No matter how much you are anointed,
Haijalishi umepakwa mafuta kiwango gani,
no matter how educated you are,
haijalishi kisomo kimefika kiwango gani,
no matter how rich or poor you are,
haijalishi umaskini au tajiri upo,
you cannot fulfill a vision by yourself.
huwezi Sibisha maono nafsi na nafsi yako.
That one is very important. You must understand that.
Hii ni muhimu, lazima uelewe, na ninafaa nirudie mara nyingine kwa sababu hii ni ya muhimu,
And I have to repeat this again. It is very important. And in fact, when you get this right, I can just sit down.
na ukipata vizuri nitaketi chini, kwa sababu sana, ndio sababu tuko na ndio sababu tunahubiri ujumbe huu kwetu.
Because this is the most important one. That is why we are here. That is why we are preaching such a message to us. I'm saying this, brothers and sisters.
Nimesema hivi, ndugu na dada,
It doesn't matter how much you are anointed.
haijalishi umepakwa mafuta kiwango gani, haijalishi wewe ni tajiri au masikini kiasi gani, haijalishi uko na kisomo kiasi gani,
It doesn't matter how much you are rich or poor. It does not matter how educated you are. A vision, you can never fulfill it by yourself.
maono huwezi fuatilia na ufanyie kazi peke yako.
Uyatimize peke yako. You need people to assist you.
Unahitaji mtu wa kukusaidia.
And that is why you need to sell your vision to others.
Ndio sababu nafaa uuze maono yako kwa wengine.
But you need to sell your vision to the right people.
Uzie watu.
If you're not careful, you can sell the devil
Kama hauko makini, unaweza uzia shetani ili ya kuharibu kabisa.
so that he can destroy you completely. So make sure you are selling your vision to the right people.
Hakikisha unauza maono yako kwa watu wanaostahili.
And that is why you need to have a third eye to discern,
Ndio sababu unafaa huku uwe na jicho la tatu la kuchunguza,
so that you can get to know the right people who you can work with.
ili ukaweza kugundua watu wanaostahili kufanya nao.
Because if you sell your vision to the wrong people,
Ukiuza maono yako kwa watu ambao ni waovu,
they will make sure you are coming down.
watahakikisha wanakuangusha,
They will make sure you are not moving forward.
watahakikisha hausongi mbele.
And that is why when Joseph received the vision,
Ndio sababu
when he received the vision, he did one great mistake.
Yusufu, wakati Yusufu alipata maono, alifanya makosa moja kuu.
He sold his vision to the wrong people.
Aliuzia maono yake watu ambao hawafai.
The people called his brothers.
Mandugu zake ndio aliuzia,
And he thought that his brothers could assist him.
na akafikiria kwamba ndugu zake watamsaidia,
But they sold him to Egypt to destroy that vision.
lakini wakamuuza Misri kuharibu maono.
If it were not God himself, the young man could have perished in Egypt.
Kama hangelikuwa Mungu mwenyewe, yeye angekufia kule Misri.
That is a fact.
Hiyo ni kweli.
But we thank God because God never allowed that to happen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu hakukubali yafanyike,
Because this vision was meant to help the children of Israel.
kwa sababu maono haya ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli.
So God could not allow it to be destroyed in Egypt.
Mungu hakutaka aharibiwe kule Misri.
And that is why your vision, you need to align it with the word of God.
Ndio sababu maono yako lazima yaambatane na neno la Mungu,
Because it is the word of God that will assist you to fulfill it.
kwa sababu neno la Mungu litafanya utimize.
When you move alone without aligning it with the word of God,
Ukisonga peke yako bila kuambatana na neno la Mungu,
it will be destroyed on the way.
itaharibika njiani.
So allow people, the right people, to get this
Ruhusu watu ambao ni wako sahihi walipokee,
so that they can assist you on this matter.
ili wakusaidie katika hali hii.
So you need to cast your vision to the right people.
Lazima uweke vimaono yako kwa watu ambao wanafaa.
Allow the people to own it
Ruhusu watu waimiliki na kisha uende nayo.
and now run with it. Yours is to cast the vision.
Wewe ni kupeana maono
To cast the vision to the right people and allow those people to run with the vision
kwa watu ambao wanafaa, na uruhusu watu hao wakimbie na maono wakati watakuwa wamemiliki.
once they own it. Remember, when they don't receive the vision clearly,
Kumbuka, wasipopokea maono vizuri,
number one, they will not own it.
ya kwanza hawataipokea.
When they don't own it, they will not run with it.
Wasipoimiliki hawataenda nayo.
Now, this one is about communication.
Sasa hii inahusu mazungumzo.
And that is why we Christians, we need to be very good when it comes to matters communication.
Ndio sababu sisi Wakristo tunafaa kuwa makini sana.